Kwa matangazo ya biashara mbalimbali na huduma za habari. Cleo 24 TV. Cleo 24 TV. Tuko na wewe. Tunapatikana wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara, Tanzania. Tanzania.
Baraza limepata taarifa ya uwepo wa dawa ya asili inayotumika kama kinywaji na jamii kubwa hasa wanaume ijulikanayo kwa jina la Akayabagu. Hivyo baraza liliamua kufanya uchunguzi wa uingizwaji, usambazwaji, ubora na usalama wa kinywaji hiki cha Akayabagu. Kutokana na uchunguzi wa kimaabara uliofanywa hivi karibuni, imegundulika kuwa kinywaji hicho kinachofahamika kwa jina la Akayabagu ambacho hakijawahi kusajiliwa na Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala hapa nchini na ambacho kinadaiwa kuongeza nguvu za kiume kimechanganywa na dawa ya kisasa ya aina ya Sildenafil, majina mengine Viagra, Erecto ama Vega. Jambo ambalo ni kinyume cha sheria. Watumiaji wamedanganywa na wahusika kwa sababu wanatia mchanganyiko wenye Viagra. Hivyo hiki sio kinywaji cha tiba asili bali ni kinywaji chenye Viagra. Ndugu waandishi wa habari, kutokana na hali hiyo, hivyo kuanzia leo tarehe 23 mwezi wa 6 mwaka 2023, Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala linapiga marufuku uingizwaji, usambazaji, uuzaji na utumiaji wa kinywaji cha Akayabagu kote nchini. Yeyote atakayekiuka agizo hilo, hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yake. Pia ikumbukwe kuwa yeyote atakayepatikana akiwa na kinywaji cha Akayabagu atakuwa ametenda kosa na ataweza kushtakiwa kwa mujibu wa sheria. Aidha, Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala linautahadharisha umma kuwa wawe makini na matumizi ya dawa ambazo hazijasajiliwa, hasa zile zinazotoka nje ya nchi. Mfano ni dawa za asili za nguvu za kiume na nyinginezo, kwani dawa hizo zinaingizwa nchini kinyemela na hazijasajiliwa na mamlaka zinazotambulika kisheria. Hivyo kuanzia leo tarehe 23 mwezi wa 6 2023, Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala pia linapiga marufuku uingizaji, usambazaji, uuzaji na utumiaji wa dawa asili kutoka nje ya nchi ambazo hazijasajiliwa na mamlaka zetu hapa nchini. Yeyote atakayekiuka agizo hilo, hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yake. Pia ikumbukwe kuwa yeyote atakayepatikana akiwa na dawa hizo atakuwa ametenda kosa na ataweza kushtakiwa kwa mujibu wa sheria. Ninapenda tu kukumbusha kuwa kurusha matangazo ya tiba asili na tiba mbadala au kutoa elimu inayohusu tiba asili au tiba mbadala kwenye vyombo vya habari au mitandao ya kijamii bila kuwa na kibali cha Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala ni kosa kisheria. Hivyo baraza linawaasa wale wote ambao wanarusha matangazo ya tiba asili na tiba mbadala kupitia vyombo vya habari bila kuwa na kibali cha Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala wasitishe matangazo hayo mara moja. Aidha, vyombo vya habari vihakikishe kuwa matangazo ya tiba asili na tiba mbadala yanayopelekwa kwao yawe yamepata kibali cha baraza, na hiyo ifanyike kabla ya kurusha matangazo hayo. Baraza pia linavikumbusha vyombo vya habari kuwa kurusha matangazo ya tiba asili na tiba mbadala ambayo hayana kibali cha baraza ni kosa, na tunawashauri wasitishe kurusha matangazo hayo mara moja.